Viva Pandani, viva! Viva Pandani, viva! Pandani eh! Pandani ra! Mtambwe eh! Mtambwe ra! Ubingwa eh! Ubingwa ra! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wa Kusini Pemba, ndugu viongozi mbalimbali mliokuwepo meza kuu, asalamu alaikum. Ndugu mgeni rasmi, nami nichukue fursa hii kwanza kwa niaba ya vijana wote wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwanza kuwashukuru wafuatao. Jambo la kwanza, kukushukuru wewe kwa upendo wako mkubwa uliopitiliza kwa kukubali mwaliko wetu huu leo kuja kuungana na vijana wa mkoa wa Kaskazini Pemba katika fainali yetu hii. Kiukweli umetuonesha upendo mkubwa, nasi vijana wa Kaskazini Pemba tutaulipa upendo huu kwa imani kubwa uliotupa. Lakini jambo la pili, nichukue fursa hii kuwashukuru wenzetu wa ZFF wakiongozwa na katibu wa ZFA mkoa, wametuendeshea ligi yetu hii kwa salama na amani mpaka tumemaliza, hakuna tafrani iliyotokea, hatujaona mtu kupelekwa polisi wala nini. Kwa hiyo kwa jambo hilo alilotufanyia tunawashukuru sana. Lakini mtu wa tatu ni kikundi cha tatu ni kamati tekelezaji ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Kiukweli najivunia sana kufanya kazi na wajumbe wa kamati tekelezaji niliokuwa nao. Na wajumbe wa kamati tekelezaji ambao ni wabunifu, lakini ni watu ambao wanatamani kuona matokeo. Nichukue fursa hii kuwashukuru. Lakini jambo la watu wanne, kundi la nne ni kamati ya siasa ya mkoa wa Kaskazini Pemba inayoongozwa na baba yetu Mberwa Hamadi Mberwa. Hawa watu ni watu muhimu sana kwa vijana. Hawa watu wanatulea vizuri. Lakini kipekee kabisa kwa umuhimu ni mshukuru katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba ambaye na yeye ni mjumbe wa kamati tekelezaji ya mkoa, kwa baraka zake anazotupa, naye ni mtu muhimu sana, anatulea vyema. Lakini ndugu zangu, nami nichukue fursa hii kuwashukuru nyote ambao tumeungana nasi katika jambo hili. Kiukweli halikuwa jambo la masahara, lakini mmetuunga mkono, ndio maana leo likafanikiwa. Niwachukue fursa hii kuwashukuru makatibu wa Chama cha Mapinduzi wa majimbo yote 9, makatibu wa Umoja wa Vijana wa majimbo yote 9 pamoja na wenyeviti wao. Mmetufanyia jambo kubwa sana kama Umoja wa Vijana. Sisi viongozi wenu mmetuonesha tuna vijana wa namna gani. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, leo umejionea mkoa wa Kaskazini Pemba umebugikwa na vipaji mbalimbali. Leo umeona vipaji hapa. Kwa kuwa una nafasi ya kusema, sitaki nikuwekee maneno mdomoni. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii pia kuwaasa vijana wenzangu. Tunakokwenda ni mwaka wa uchaguzi. Wenzangu walishasema mambo ya kulinda amani, lakini mimi nataka niwakumbushe jambo moja ambalo ni la msingi na ni la muhimu. Ndugu zangu, tunaenda katika mwaka wa uchaguzi, mwaka ambao tunaenda kuchagua, na wengine natamani vijana nyinyi wawe miongoni mwa wachaguliwa. Hivyo nichukue fursa hii kutumia jukwaa hili kuwahamasisha vijana wote, ufikapo muda wa uchaguzi, nendeni mkachukue fomu kwa kila mmoja, naamini mwenye sifa aende akagombee. Sisi viongozi wenu wa Umoja wa Vijana tupo, hatutaona sehemu kagombea kijana nasi tuwe sehemu ya kumbeza. Nendeni kachukueni fomu mugombee, kwani taifa hili linatutegemea sana vijana. Baada ya kuwasema hayo, ndugu mgeni rasmi, nichukue fursa hii tena kuwashukuru wote waliotusaidia kuandaa jambo hili, lakini kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru mjumbe wangu wa Baraza Kuu ambaye ni mjumbe wa kamati tekelezaji ya Umoja wa Vijana mkoa wa Kaskazini Pemba. Kiukweli kijana huyu ametusaidia kuona dira. Alikuja katika kamati tekelezaji akiwa na mawazo, lakini hakuwa tu na mawazo, bali alikuwa na ufanikishaji wa jambo hili. Kwa hiyo nimchukue fursa hii kumshukuru sana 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 kwa jambo hili. Baada ya kuwasema hayo, mheshimiwa mgeni rasmi, nikukaribishe ili uongee na hadhira hii.